Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Karibu sana kwenye kipindi chetu kipya cha Love Chambers. Hiki ni kipindi ambacho tutazungumzia kuhusu masuala ya mapenzi, masuala ya mahusiano tu basi, hakuna mada nyingine. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Simulizi Arena, usisahau kushare na usisahau kudondosha comment baada ya kipindi bomba sana. Na mimi ni hosti wako Mo Misifa. Usisahau kutufollow katika page zetu za Instagram as Simulizi Arena. Usisahau kutufollow katika Twitter. Usisahau kutufollow katika TikTok as Simulizi Arena. Naam, nikukaribishe sana wewe mpenzi wa Simulizi Arena katika kipindi chetu hiki cha mambo moto moto, mambo matamtamu. Wenyewe wanakuambia kuwa dunia bila mapenzi si kitu. Mapenzi ni kitu ambacho kimewatesa watu enzi na enzi na bado kinaendelea kuwatesa. Mapenzi ni kitu ambacho kimewapa furaha watu enzi na enzi na bado kinaendelea kuwapa. Usisahau kusubscribe na kukumbusha mpenzi msikilizaji. Naam. Basi tunaanza kama ifuatavyo. Hivi ushai kujiuliza nini maana ya mapenzi? Hivi ushai kujiuliza pia kwa nini kwenye mapenzi ya dhati kuna kuwa na wivu? Ushawahi kujiuliza pia kwa nini kunatokea usaliti katika mapenzi? Ushawahi kudanganywa na mtu unayempenda? Basi yote haya utayajua katika kipindi chetu hiki cha Love Chambers. Usiogope wala usisite kuchangia mada. Unaweza ukatupigia katika nambari zetu za simu 0715626707. Na usisahau pia kudondosha comment. Tutazisoma comment zako, tutaendelea kushirikiana na ndugu zetu watakaotusikiliza na wapendwa wetu wengine wa kipindi chetu pendwa hiki. Basi mpenzi msikilizaji, unaambiwa katika maisha kabla hujamnyooshea mwenzio kidole, unatakiwa uanze kujiangalia kwanza wewe. Yaani hapa namaanisha kuwa kabla sijaja kwako mpenzi msikilizaji, lazima kwanza nianze kujizungumzia mimi mpate kuelewa kitu gani kimenikuta katika haya mapenzi. Ndugu zangu, mapenzi yanauma na mapenzi ni matamu. Usisikie wenyewe wanasema mapenzi matamu kutoka Tanga, lakini usisikie bwana, mapenzi ni popote, mapenzi ni moyo. Je, unampenda kwa dhati? Je, anakupenda kwa dhati? Hakuna cha Tanga wala cha nani. Mapenzi hayachagui wa kumuumiza. Unaweza ukawa na pesa zako na ukateswa na mapenzi. Ushai kujiuliza nani kaleta mapenzi? Najua hujawahi kujiuliza kitu hicho, na hata kama umejiuliza hukupata jibu. Mapenzi yapo tangu enzi na enzi. Basi tusiende mbali sana, wacha nikujuze kitu kidogo mpenzi msikilizaji kilichonikuta mimi hapo awali. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2005 wakati namaliza elimu yangu ya darasa la 7. Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 15. Unajua kuna age fulani ikifika mtoto wa kiume unajiona kabisa mabadiliko ya mwili. Na pia mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kukaa na watu walionizidi umri. Kwa hiyo kuna baadhi ya story nilikuwa nikizisikia, nasema na mimi natamani siku moja na mimi nije kuwa na mwanamke wangu, tupendane, ina maana mapenzi raha. Basi kutokana na makundi akili yangu ikawa inabadilika. Nikawa kwanza na mjeuri nyumbani, nikitumwa siendi. Vile vile ilikuwa kuna nini hizi wanaita preform 1. Ilifika stage siendi kutokana na makundi, niende maskani nikasikilize story. Basi bwana, wenyewe wanasema za mwizi 40 utaruka utaruka kote, lakini ikifika siku yako imefika. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Alhamis, tunatoka kwenye maulidi. Unajua hapa duniani kila mtu ana dhehebu lake, wengine Waislamu, wengine Wakristo, wengine Wapagani, wengine ndio hivyo yani. Kama unavyojua sisi wanawazuoni lazima tuende madrasa. Wakati natoka madrasa sikuamini macho yangu nilichokiona mbele yangu. Nilikumbana na mtoto mmoja anaitwa Sabrina. Alikuwa amepoteza pesa akawa analia.
Mimi nikamfuata nikamuuliza yule dada, dada samahani, unaitwa nani? Akanitajia jina lake, mimi naitwa Sabrina. Ehe, Sabrina, mbona unalia? Akanambia kweli kakaangu, nimepoteza 2000, nilitumwa mchele. Mpenzi msikilizaji, enzi hizo 2000 ukipoteza unajiuliza sijui nitahamishwa mimi, sijui nitafukuzwa. 2000 ilikuwa kubwa sana, sio kama kipindi cha sasa hivi. 2000 ni kilo ya unga tu. Enzi hizo ni mshahara wa mtu. Basi nikamwambia sawa dada, naweza nikakusaidia? Akasema nitafurahi sana kama utanisaidia. Kaambia basi sawa, hamna shida. Nikatoa 2000 nikampa. Basi Sabrina ikafika stage, akanishukuru sana. Akanambia sawa kakaangu, ila wewe kunambia unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Huseni. Akanambia Huseni, una moyo wa kipekee sana, nimependa ukarimu wako. Mimi naishi kwa mzee Juma hapo mtaa wa nyuma. Nikamwambia mzee Juma mwanae ndo ustazi wetu anatufundisha madrasa, we ni nani yako yule? Akanambia yule ni baba mwenye nyumba wetu, si tumepangisha pale. Akamwambia basi sawa, tutakuja kutembeleana Sabrina, bye, mimi naenda. Haya, Sabrina akaondoka, ila akaniachia mimi kizaazaa. Ile pesa bwana nilikuwa nimetumwa mimi niipeleke kwa fundi nikakomboe nguo zangu za shule. Mpenzi msikilizaji, mapenzi hayo. Wakati na sio nguo za nini kusema nini, yani ni nguo ambazo tayari fundi kashazishona, kashafanya preparing zote. Ni mimi kwenda kukomboa nipate kwenda kuanza sasa shule, maana kipindi cha shule kilikuwa kinakaribia. Na mimi nimempa Sabrina pesa ile. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, ikabidi mimi nirudi nyumbani nalia. Mama ananiuliza, mwanangu alia nini? Naambia mama amenikaba. Wakina nani wamenikaba? Watoto wa mtaa wa juu wamechukua pesa yangu. Mama acha nipige. We kama kawaida yako, ukitembea unairingishia ringishia hela, unajua kutafuta hela, na ngoja babako aje atakupiga mbwa wewe. He. Niliumia sana, maana kila nikifikiria kipigo cha baba yangu, hata basi ikafika jioni, mzee akawasili nyumbani. Vipi, poa, wazima wazima. Kabla mama kunisemea, basi mimi nikaanza, baba, mimi nimepoteza hela. Ilikuwaje? Nilikuwa natembea nashangaa tu watu wakanikaba sijui. Baba hakutaka hata kuendelea kusikiliza. Buti, kofi, nini nini. Kama unavyojua mpenzi msikilizaji, mapenzi sio tu kupendana mpenzi na mpenzi, hapana. Mapenzi ni upendo, na upendo unatoka moyoni. Nadhani mnajua nyoyo za mama zetu zipoje. Kiukweli mama alilia sana na aliumia sana. Alikuja pale pale akaingilia naye. Nakumbuka baba alirusha ngumi, ilikuwa inipate mimi ya uso, ila ikampata mama kifuani. Mama alilia sana. Na vile vile hapo hapo kitaka kuamini kuwa mapenzi ya dhati hayafi, mama alionyesha mapenzi fulani kwangu. Lakini baada ya baba kumpiga mama ile ngumi kwa kukusudia kunipiga mimi, baba naye alijikuta anambembeleza mkewe. Yani ikawa tunabembelezana, mama anambembeleza mwana na baba anambembeleza mkewe. Ila baba aliweka chuki na mimi. Kwa nini nimefanya vile hadi nikampiga mkewe? Basi ikaenda kipindi kama cha wiki, mimi nikimsalimia baba yangu, baba haitikii, ila yote ni kutokana na yeye kumpiga ngumi mkewe. Siku hiyo mama akasema hata hebu njooni baba fulani na mwanao njooni. Ikabidi tukae chini na mwenye nyumba mmoja hivi, yale mambo yakawa yameisha. Baada ya hapo mama akana ananiambia, wewe naye kwa nini ulifanya kitu kile? Mi wala sikuwa na mpango yani ile eti nikusemee mwanangu, ila unajua mzazi hawezi akamwacha mtoto wake apotee hivi hivi. Mzazi lazima amsii mwanae akae katika mstari. Unajua wazazi wetu wanaweza katumia lugha fulani hivi kwa ajili ya kutuelewesha, kwa ajili ya kutufunza. Nadhani watoto wenzangu mnaelewa, ambao tumelelewa na mama zetu, maana unajua kuna wale wenzetu ambao walizaliwa mama zao ikawa so riski, au walizaliwa wakapo katika vituo yatima. Unajua sisi ambao tumebahatika malezi ya baba na mama tunaelewa wazazi wetu wapoje, haswa sisi watoto wa Kiswahili. Mbwa mkubwa wewe, utanitambua, yani na leo usirudi hapa ndani. Lakini baadaye ukirudi, mama nisamee. Mbwa mkubwa wewe, chukua chakula ule pale. Umeoga? Sijaoga. Kaoge.
Hao ndo wazazi wetu sisi watoto wa Kiswahili, sio kama wale ndugu zetu wa upande wa pili. Mambo ya chicken chicken, mami daddy, oh. Ni tofauti na sisi. Kwanza wenzetu wa upande wa pili, hata kama mtoto atakuwa mtukutu, hawezi akapigwa kipigo cha mbwa mwitu. Ndugu zangu, mama zetu wa Uswahilini wana vipigo, baba zetu wa Uswahilini wana vipigo. Waweza ukapigwa wewe mpaka ukajisikia homa. Basi tusiende mbali, baada ya hapo kupatana mimi na baba yangu, nilijisikia furaha sana. Hivi mpenzi msikilizaji, unajisikiaje wewe unapogombana na mzazi wako? Kipindi kirefu ikawa hamna maelewano mazuri, dakika za mwisho mkaja mkapatana, unajisikiaje? Yaani unaona kama ni unatamani ungekuwa na pesa ukampa baba yako, ukampa mama yako, ili mradi azidi kuongeza chachu ya mapenzi. Basi bwana, katika pita pita zangu, unajua mimi ni kijana, ikabidi mimi niende pale kwa mzee Jumanne. Kwenda kweli namkuta Sabrina. Sabrina akanikimbilia, vipi Huseni, poa, mzima mzima, Tukapiga story mbili tatu pale, mambo yakawa yanaenda. Basi tukaeka mazoea ya karibu mimi na Sabrina. Sabrina alikuwa anakuja hadi nyumbani na mamangu alimpenda sana Sabrina. Na mimi nilikuwa nikienda mpaka kwa wadogo zake, walikuwa wakinipenda sana mimi. Ila Sabrina hakuwa na bahati ya kuishi na mama yake. Mama yake alikuwa sehemu nyingine, kijiji fulani hivi kinaitwa Kibiti. Sabrina aliishi na baba yake na mama yake wa kambo. Kwa hiyo Sabrina alinielezea mengi sana kuhusu familia yake pale anapoishi na changamoto anazopitia. Na nakumbuka aliniambia kuwa Huseni, usione mimi nilikuwa nalia baada ya kupoteza ile pesa. Nilikuwa nalia kwa mambo mawili. Ilikuwa nalia babangu hayupo. Babangu ndo mtetezi wangu. Babangu anafanya kazi, kurudi ni usiku. Ningewezaje kumuelezea mimi mama wa kambo kuwa nimepoteza pesa? Angenihisi vibaya. Kusema kweli, Sabrina alikuwa akionyesha hisia za maumivu zaidi, kiasi ambacho nilishindwa kuzuia machozi yangu yasinidondoke. Niliumia sana. Basi siku zikazidi kwenda, ikawa ninachokipata nampa Sabrina, nikafaulu, ninachokipata nampa Sabrina. Basi muda ukafika wa kwenda skuli, nikaanza kwenda skuli. Kiukweli, unajua sisi vijana tunapoingia katika balehe kuna changamoto mbalimbali tunazipitia. Unaweza ukalala ukamuota mtu fulani, unaweza ukalala ukajikuta kuna hali fulani vya umajimaji imekutoka. Unaweza ukalala pia ukaamka ukajikuta una hisia fulani hivi za mapenzi. Nadhani kwa wale ambao wana age kuanzia miaka 18, wale ambao wana age ambao tayari washabalee, hiyo kitu ishawahi kuwakuta. Na hiyo huwa ni pande zote, haichagui. Basi wakati nasoma form 1, unajua kuna ile mambo ya umiseta, wenyewe wanaita umitashunta. Mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu cha Love Chambers, vile vile mimi ni player. Kipindi hiko unajua kijana kama hujajiingiza katika masuala ya mapenzi unakuwa na nguvu fulani za asili. Nilikuwa nacheza sana mpira, alafu nilikuwa na nguvu, nilikuwa napiga sana. Napiga mashuti. Manake mwingine nikisema napiga anaweza kajua labda napiga ngumi. Hapana, sijajaliwa kipaji cha ngumi, ila nimejaliwa kipaji cha mpira. Nilikuwa nacheza nafasi 4 uwanjani. Nilikuwa nacheza winga namba 7, winga namba 10, nilikuwa nacheza winga namba 7, winga namba 11, nilikuwa nacheza second striker ambao ni namba 10, alafu nilikuwa nacheza center forward ambayo ni namba 9. Mpenzi msikilizaji, ilikuwa ukiniweka kwenye namba yoyote hapo lazima nikichafue. Wenyewe watoto wa mtaani wanasema lazima niupige mwingi hapo, lazima niupige mwingi mpenzi. Basi nakumbuka ilikuwa ni form 1 na form 3. Kama mnavyojua form 1 na form 3 huwa hawapatani siku zote, na form 2 na form 4 hawapatani siku zote yani. Ko Kuliwekwa mechi za utangulizi zile za kukaribishana. Nakumbuka form 1 tulikaribishwa na form 3. Ikabidi ipigwe tena gemu ya kirafiki ya form 2 na form 4. Basi kipute kikawekwa hapo, watu wakaanza kukipiga cha ndimu bwana. Mpenzi msikilizaji, kulipigika mpira hapo, watu walijisikia burudani. Basi ikatokea bahati na mimi nikaingizwa, bwana unaweza kucheza? Ndio. Hebu ingia. Nikakaa namba 9 pale. Nakumbuka nilishinda goli 2. Na timu yangu japokuwa ilifungwa goli 4, lakini ilikuwa ni 4-2. Moja kwa moja nikaingizwa katika timu ya shule. Haya, ikawa tunarudi nyumbani, tunaenda shule hivyo hivyo. Ikafika stage ilibidi nimuulize Sabrina, kwani Sabrina wewe usomi? Akanambia hapana, mimi baba yangu amesema hana uwezo wa kunisomesha. Mpenzi msikilizaji, nahisi alikuwa ni mapenzi ya dhati kwa Sabrina. Nilijikuta namuonea huruma kiasi ambacho natamani aje akae pale nyumbani kwetu. Ikabidi mimi nimwambie mama Huseni, mama, Sabrina anapata shida sana, Sabrina anateseka, unaweza kumfanyia mpango Sabrina akasoma? Akasema naweza kumfanyia mpango huo, ila mpaka nitakapomjuza mume wangu, yani mpaka atakapomjuza baba yangu mimi. Basi ikabidi baba alipokuja usiku akamwelezea, akasema sawa, hakuna shida, itabidi tuongee na wazazi wake, wakikubali sawa. Ikabidi sasa baba na babake Sabrina wakae chini walizungumza. Unajua kesi ya wanaume inamalizwa na wanaume wenyewe. Basi babake Sabrina akawa amekubali. Sabrina akafanywa mpango akasoma shule ambayo nilikuwa nasoma mimi. Tukawa tunaenda wote, lakini mimi tayari ndani ya moyo wangu ilikuwa unaambia kitu kuhusu Sabrina. Ikawa ikifika mechi za shule, basi Sabrina ananishangilia vibaya sana, ananishangilia vibaya sana. Unajua siku zote bwana, hakuna mtu ambaye anapenda kitu kibaya. Kila mtu anapenda kitu kizuri. Ilitokea mimi napendwa na wasichana wengi sana pale shule. Na kutokana na jinsi nilivyo mtu wa utani utani, baadhi ya watu walinijua labda mimi ni mtu ambaye napenda sana wanawake, lakini hawakujua ndani ya moyo wangu Sabrina alikuwa ameutawala. Alikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Kombo. Kombo alikuwa anacheza nafasi ya beki. Mimi na Kombo tulishibana sana, tulikuwa ni marafiki. Kombo alikuwa mkimya sana, sio muongeaji kama mimi. Mimi nilikuwa ni muongeaji sana. Basi ilifika stage nilitamani kumwambia Sabrina kuwa nampenda sana. Na kadri alipokuwa akiniangalia Sabrina, alikuwa anaonekana mwenye macho fulani ambayo ananiambia, Huseni, ina maana kweli unipendi? Ina maana kweli unipendi? Mpenzi msikilizaji, mapenzi yanauma. Yaani nilihisi hivyo, kumbe Sabrina yeye hakuwa akihisi hivyo. Basi siku ikafika, nikasema leo lazima nimwambie Sabrina. Tunatoka shule, nikamwambia Sabrina, naweza nikakuona mida fulani ya saa 1 usiku? Akanambia sawa Huseni, nitakuja kwenu au unataka uje kwetu au unataka tuonane wapi? Nikamwambia hapana, usije kwetu wala sitakuja kwenu. Nitakwambia sehemu fulani tukutane. Ila kabla ya kukwambia lazima nije kwanza kwenu kuja kukupa taarifa hiyo, maana wakati huo ilikuwa hakuna mambo ya simu, maana sisi bado tunasoma. Na ukionekana umeshika simu kesi nyingine hiyo. Basi ikafika ule muda, Sabrina nikamwambia tukutane sehemu fulani. Haya, muda ukawadia. Mpenzi msikilizaji, nilijikoki, nilienda kuazima nguo za mwanangu nipendeze zaidi ili siku hiyo anione mtu wa tofauti. Nilijifungia ndani kufanya mazoezi ya utongozaji. Sabrina, unajua mimi toka siku ile, kama unavyojua mpenzi msikilizaji, watoto wa kiume huwa tunaanzia mbali. Hatuji ile vupu nakupenda Sabrina, hapana. Lazima mwanzie mbali. Basi mpenzi msikilizaji, sikutaka kupoteza muda mwingi pale, maana nilijiona nishaiva kutokana na darasa lile ambalo nilikuwa najifunza pale ndani. Nikafika mpaka pale ambapo tulisema tukutane. Nimekaa sana, nimekaa sana, Sabrina simuoni. Ghafla namuona Kombo huyo. Namuuliza Kombo wapi? Akanambia nilikuwa na shemeji yako. Ulikuwa na shemeji yangu? Nilikuwa na shemeji yako.
Shemeji yangu gani huyo tena? Tena bora nimekuona nikutambulishe ujue kama huyu ni shemeji yako, atakuja sasa hivi hapa. Kaambia basi sawa, imekuwa jambo zuri na wewe uje umuone shemeji yako kaka. Nampenda sana. Nikaanza kuelezea sifa za yule mwanamke. Kombo naye akanielezea sifa za yule mwanamke, nikaona mbona kama zinafanana. Nikamwambia ndugu yangu, kutokana mimi na yeye jinsi tunapendana sana, huenda Mwenyezi Mungu katupa wanawake mapacha. Maana sifa hizo ambazo anazo mwanamke wako hata mimi anazo. Basi ikawa ni furaha mwanzo mwisho. Ghafla namuona Sabrina anakuja, alikuwa amevaa sketi fulani hivi nyekundu, wanaita sijui tetemente sijui nini, wanajua wenyewe watoto wa kike. Na viatu vyake tu vya chini chini, nywele zake kabana. Basi huko ameshika kifuko fulani hivi cha Rambo. Watoto wa sasa hivi hawezi wakajua nini mfuko wa Rambo, Marlboro. Basi mpenzi msikilizaji, moyo ulikosa kabisa ni hata ile shauku ya kuendelea kuongea na Kombo. Nilitamani Sabrina apae aje haraka haraka pale, maana alikuwa umbali kama mita 100 hivi. Nilifurahi sana nilipomuona Sabrina. Nikamwambia Kombo, usiondoke baba, Mungu anajua kuumba, na nashukuru kabisa. Yaani leo ama zake ama zangu, hata iweje lazima niseme. Basi Kombo akazidi kunitia moyo, akanambia usijali, huyo unampenda mwambie, usiogope. Saa zingine umaskini wako, yani saa zingine uoga wako ndo umaskini wako. Sawa, kutokana na Kombo alikuwa hajui chochote na mimi sijui chochote kuhusu Kombo, hakuwahi kunitambulisha shemeji yangu na mimi sikuwahi kumtambulisha shemeji yake. Basi tukaendelea tu kupiga vistori vyetu vya, japokuwa sikuwa na ile vibe kama mwanzo, kutokana nimemuona nani? Nimemuona Sabrina. Unajua mpenzi msikilizaji, unapomuona mtu unayempenda unakosa nguvu. Wenyewe wanakuambia mkate sio mgumu kwa chai. Mfano mdogo tu, jambazi anaweza akaja akakaba, sijui akampiga mtu akafanyeje, lakini akikutana na yule mwanamke ambaye anampenda kwa dhati, jambazi anaweza akapigwa kofi hapa hapa mpo na mnaona, na asirudishe, na yeye ni jambazi na ana bastola, na akapiga magoti hapo. Mpenzi msikilizaji, mapenzi kitu chengine. Sabrina aliponiona akaniwao, akanikimbilia, akanikumbatia. Wao Huseni, siamini kama kweli ungekuja. Alafu leo pia ni siku nzuri sana kwangu. Nashukuru nimeipata furaha ya maisha yangu. Nimempata mtu ambaye nimeona huyu ni sahihi kwangu. Basi mpenzi msikilizaji, moyo wangu ulikuwa unajishaua. Yaani mpenzi msikilizaji, moyo wangu ulikuwa umejawa na furaha iliyopitiliza. Yaani ni mfano ambao wa mtoto aliambiwa kuwa wewe sikununulii nguo za sikukuu na wanunulia wenzako. Na ukicheki kweli, sikukuu kesho, leo wenzako wamenunuliwa nguo, lazima nafsi yako isonone. Utajisikia vibaya sana hata kesho ukila pilau unahisi halitaingia. Chukulia sasa, baada ya kuambiwa hivyo na wazazi wako, unakula pilau, unaletewa wewe sasa nguo zako wewe za sikukuu. Mwanangu, nguo zako hizi hapa na wewe. Mpenzi msikilizaji, pilau utaliona baya, nguo utazikimbilia. Utatamani ukazivae kabla hujaoga. Ndo kilichonikuta. Basi tukakaa chini pale, nikaanza kumwambia Sabrina. Akaitikia, be, leo kuna kitu nataka nikwambie. Samahani sana kama nitakuwa nakukosea. Akanambia hamna shida Huseni, mimi nakusikiliza na nimekuja kwa ajili yako. Mpenzi msikilizaji, sio kama Kombo alikuwa hayupo, Kombo alikuwepo ila hakutaka pupa. Kama unavyojua Kombo alikuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu na ni mpole na ni msikivu, hakutaka kuniambia chochote. Nikaanza kumwelezea Sabrina, unajua mimi, akanikatisha akanambia, Huseni, kwanza kabla ya yote, furaha yangu ya maisha nataka nianze kuielezea mimi na wewe ndo unielezee. Basi Sabrina akaanza akanambia, Huseni, unajua toka kipindi kile nilichokuona nilihisi umekuwa kama mwokozi kwangu. Yaani umenisaidia vitu vingi mpaka sasa hivi nasoma, najitahidi, napambana. Nimefurahi sana na nimemwambia mama pia kuhusu habari zako. Nimemwambia bibi yangu mzaa mama kuhusu wewe, anakupenda sana na natamani siku moja twende. Mpenzi msikilizaji, raha nilokuwa naisikia. Hey. Wewe unajisikiaje kutambulishwa kwa mkwe kabla hujapelekwa, afu mkwe akakupitisha 100%, unajisikiaje? Furaha ambayo nilikuwa nimeipata ni furaha ambayo sikuwahi kuipata katika maisha yangu yote. Niliishiwa nguvu kabisa, ni kwa ile raha nilitamani nipige kelele, nimkumbatie Sabrina. Hapana.
Sabrina akazidi kuongea, akazidi kunipa sifa. Akaanza kuniambia, Huseni, kitu chengine kikubwa ambacho nataka nikwambie, samahani sana kama utanifikiria vibaya, najua umri wangu ni mdogo na mambo ambayo nimeanza sasa hivi ni mambo ya watu wazima, ila unajua siku zote mapenzi hayachagui mtu wa kumpenda. Nikamwambia ndiyo Sabrina, usijali, we sema tu, we sema. Yaani wewe we sema wala nini, hapa hamna mtu wote, Kombo huyu rafiki yangu, mimi hana neno. Akanambia sawa Huseni, unajua wewe ni mtu mzima, unapaswa sasa hivi kuwa na msichana wako akupende, umpende, mweke future yenu. Unajua kuwa katika mahusiano sio lazima eti mpaka mfanye mapenzi, hapana. Mpenzi msikilizaji, nadhani baadhi yenu mnaonisikiliza kuna watu ambao walianzisha mapenzi yao yakadumu hata miezi 3, 4, wengine hadi miaka bila kufanya mapenzi. Nadhani hicho kitu kipo. Basi mimi nikamuuliza Sabrina, ehe Sabrina, haya niambie mwenzangu, unamaanisha nini? Akanambia mimi nimepata mchumba, nampenda sana na yeye ananipenda sana sana. Wewe ulikuwa ni mwanga katika maisha yangu. Simaanishi kuwa umefifia, hapana, bado wewe ni mwanga katika maisha yangu. Ila unajua hata mpendane vipi, lazima tu utajihusisha kwenye mapenzi. Na atakayejihusisha kwenye mapenzi kati ya mwenza na mwenza, kama kweli mnapendana, basi penzi lenu litakuwa ni la furaha muda wote, japokuwa kweli makosa yapo hapa na pale, ila kuvumiliana kupo pia. Huseni, mimi nampenda. Unampenda nani Sabrina? Mpenzi msikilizaji, furaha yote ilianza kutoka ghafla, sura yangu ikabadilika, hata moyo wangu ukawa unadunda haraka haraka kutaka kujua ni nani huyo. Sikuamini macho yangu wala sikuamini nilichokisikia. Akanambia huyu hapa mbele yangu ndo ninayempenda. Moyo ulinipiga pa. Nikiangalia mbele yake nipo mimi, kando yupo Kombo. Ina maana umemaanisha mimi? Akanambia hapana, wewe nakupenda, wewe ni kakaangu, siwezi kukupenda kama unavyofikiria. Huyo hapo pembeni yako nampenda sana, nampenda sana Kombo. Kombo ndo kila kitu katika maisha yangu, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya Kombo. Mpenzi msikilizaji, unajua kuna ile staili fulani ya kulia, yani unatoka machozi huku unajichekesha. Nadhani kama actor wa Kihindi Shah Rukh Khan huwa ndo pigo zake hizo, anaweza akajichekesha lakini ndani ya moyo akawa anaumia sana. Basi ndo kilichonikuta, ilikuwa anaumia sana. Ni Sabrina, kweli kweli, Kombo, Kombo unampenda Sabrina? Basi ilinibidi tu nikubaliane na hali, ila niliumia sana. Kama unavyojua mwanamke akipenda kapenda, na mwanamke akipenda huwa hawazi pengine mjomba. Mpenzi msikilizaji, watoto wa kike wakipenda huwa hawaangalii pengine, sio kama sisi watoto wa kiume. Mtoto wa kiume anaweza akapenda kweli, lakini dakika za mwisho akaanza kukompea mwanamke wake na mwanamke mwingine. Ina maana mke wangu naye atakuwa hivi, au mwanamke wangu naye nikimfanyia kitu fulani atakuwa hivi. Wanaume ndo tulivyo. Vipi mke wangu angekuwa na shepu? Vipi mke wangu angekuwa kimbaumbau? Vipi? Lakini mtoto wa kike akipenda, waweza kaenda na burungutu lako la pesa. Kama hana hisia na wewe, hana tu. Anaweza kakulia tu pesa zako, ukataka tu labda akakuenjoisha tu kwa ajili ya penzi, ila ukalikosa penzi la dhati. Tofautisha kati ya penzi na penzi la dhati. Unaweza ukapewa penzi ila usipewe penzi la dhati. Basi mimi niliumia sana. Nikawaona Sabrina na Kombo wanakumbatiana. Ila Kombo alijua kabisa ni kitu gani mimi nilikuwa kinaniuma. Ila Kombo alijua kuwa ni kitu gani kilikuwa kinaniumiza na kuniliza. Basi ikabidi niwape baraka zangu. Nilirudi nyumbani, nakumbuka mama alikuwa amepika pilau la njegere na firigisi. Mpenzi msikilizaji, huwa mimi napenda sana pilau. Na kutokana na furaha ambayo nilikuwa nayo niliondoka nayo pale nyumbani, mamangu alisema leo nitakupikia kitu ambacho kitakufurahisha mtoto wangu. Kama unavyojua wazazi wetu wanatupenda sana watoto zao. Basi nilivyorudi sikuwa hata na hamu ya kula. Mpenzi msikilizaji, nililia sana. Soda ni tamu, lakini mama alininunulia soda siku hiyo. Nakumbuka ile soda nilikuwa naona kama ni maji ya mchunga. Kwa watu ambao wanajua mchunga wanajua vizuri maji yake ya mchunga yapoje. Niliona soda chungu. Nililaumu sana, Mwenyezi Mungu, umeamua kunifanyia nini hichi? Mbona nilichokitegemea sicho? Niliumia sana. Ilipita wiki na sikwenda shule, watu wanakuja kuniangalia, unaumwa na nini? Nilikonda mpenzi msikilizaji, nilikonda sana. Mama akinipeleka hospitali ugonjwa uonekani. Ikabidi twende kwa madaktari wetu wa Kiswahili ya waganga wa kienyeji. Kwenda huko mganga anajifanya, oh, karogwa, sijui kafanyeje, leteni kitu hichi. Ila mimi najijua kabisa sijarogwa wala cha nini. Nikamwambia mama, wala usipate shida. Mama, ni 1 2 3. Mimi najisikia hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nitakuwa sawa. Ila kama unavyojua watoto kwa wazazi wetu huwa hatutoboi. Mtoto wa kiume anaweza simwambie kitu baba yake, ila akamwambia kitu mama yake. Sikuweza kumficha mama yangu, maana yeye ndo mlezi wangu, ninakaa naye kila siku. Yeye ndo anajua madhaifu yangu, anajua mapungufu yangu pia. Mama alinihisi kabisa mimi nampenda nani, Sabrina. Mpaka akaniuliza, mwanangu, au kisa Sabrina sasa hivi haji nyumbani? Maana ilifika stage hadi Sabrina akapunguza mazoea ya kuja nyumbani. Yaani nilihisi kuwa mwanangu Kombo kamwambia Sabrina kuwa sitaki tena mazoea na Huseni, sitaki tena uende tena kwa kina Huseni. Akili yangu ndo ilikuwa ikihisi hivyo. Basi mimi ikabidi nimuelezee mama kuwa da, mama ni 1 2 3. Baada ya kumuelezea pale, mamangu naye aliumia sana. Nakumbuka kati namuelezea mama alikuwa anatoka machozi. Mama alikuwa akiishia kusema, mwanangu usijali, utapata tu, utapata. Kila mtu anamtue. Hakuna mbuyu unaokosa shetani, naye atakuja tu. Endelea kujilinda, endelea kujipenda, endelea kujitunza pia, soma sana. Basi mamangu akawa ananifariji. Ile hali ilikuwa ni ngumu sana mimi kusahau. Kadri nilipomuona Sabrina chozi lilikuwa likinitoka. Nilipomuona Kombo chozi lilikuwa likinitoka. Ikabidi Kombo anifuate akanambia, ndugu yangu, siku hizi unanichukia, unipendi. Siku hizi umekuwa mkali kwangu. Siku hizi hata performance yako ya shule imepungua, performance yako ya uwanjani imepungua, nini shida? Mapenzi yanaumiza. Nilimjibu kwa nguvu, wewe si umeona raha? Wewe si umeona raha kumchukua Sabrina? Sawa, baki naye. Sawa, mimi nitaondoka tu na mimi shule nahama. Niliongea vitu ambavyo vingine pia sikuweza kuvikumbuka. Unajua mtu unapokuwa na hasira unaongea kupitiliza. Wanafunzi wenzetu wakaja akatuambia, nyie si marafiki, msigombane kwa ajili ya mwanamke. Sabrina hakuweza kutambua lolote lile pale ndo alipokuwa yani hakuweza kutambua lolote lile kutoka moyoni mwangu. Yeye alinichukulia mimi nampenda kama mdogo wangu, kama dada yangu. Ila katika ule umati ambao umetuzunguka, Sabrina naye alikuwepo. Sabrina alikosa nguvu, alilia sana. Ndani ya moyo wake alisononeka vibaya mno. Basi Sabrina akaja nyumbani huku akiwa analia. Kabla kugundua kama huyu ni Sabrina, alinishika bega akaniita Huseni. Kugeuka naiona sura ya Sabrina. Nikamwambia Sabrina. Akanambia, kwa nini umefanya vile? Kwa nini hukusema? Kwa nini uliendelea kuficha maradhi? Kwa nini ulijenga chuki juu yako wewe na Kombo? Kwa nini ulijenga chuki na mimi? Kwa nini hukuweza hata kunidokeza? Nilikosa cha kumjibu Sabrina. Nilibaki tu nikiwa nalia. Mpenzi msikilizaji, niliumia sana. Sabrina alipozidi kuendelea kuongea akanambia, sio kama mimi nilikuwa sikupendi Huseni. Nilikuwa nakupenda sana na nilikuweka wewe ndio uwe mwanaume wa kwanza na wa mwisho katika maisha yangu. Ila kuna baadhi ya vitu ukawa umebadilika. Unajua mimi nina wivu, alafu wewe unapendwa sana na wasichana wengi. Kwa hiyo nilihisi labda Utakuwa na wasichana zako na ule upendo uliokuwa ukinionyesha umenichukulia mimi ni mdogo wako. Kwa hiyo kutokana na wewe kupendwa na wasichana wengine, na mimi nikatamani nipendwe na mtu mwingine anipende na wewe nami nijione mtu katika watu. Ndio maana alipokuja ndugu yako kunitongoza sikuweza kukataa. Nilitaka kujua naye unanufaika na kitu gani. Niliumia sana. Nikamwambia Sabrina, kweli ulikuwa unanipenda? Akanambia ndiyo, nilikuwa nakupenda sana. Kwa nini umeuruhusu moyo wangu utawaliwe na Kombo? Ungenambia. Umeona sasa unaumia. Na mimi tayari nampenda Kombo, siwezi, sijui nitafanyeje. Akabaki analia Sabrina na mimi nikabaki nalia. Ghafla dirishani nikasikia mtu kama kapandisha ile kwikwi ile ya kulia. Nadhani wote tunaijua hiyo, kila mtu lazima awe nayo. Mpenzi msikilizaji, nageuka hivi katika dirisha ambalo ni la chumba cha mama yangu, nilikuwa nikimsikia mama yangu akilia. Mama alikuwa analia sana. Ghafla akaniita, Huseni, njoo. Mimi nikaondoka pale huku nalia kwa sauti, nikaingia ndani, mama akafunga mlango. Sabrina akarudi kwao. Kitendo kile kilimuumiza sana Sabrina, alikosa na alishindwa cha kufanya. Mpenzi msikilizaji, Sabrina alikuwa anampenda sana Kombo, sana kupita maelezo. Basi ilimbidi Kombo aje nyumbani, akanambia, Huseni, mimi nitakuachia Sabrina. Nikamwambia, kweli utaniachia Sabrina? Akanambia ndiyo, nitakuachia Sabrina. Basi urafiki wangu mimi na Kombo ukarejea kama awali, ila kimbembe ikawa kipo kwa Sabrina. Sabrina kadri alivyokuwa akizidi kuambiwa na Kombo kuwa waachane na aje kwangu, Sabrina alikataa katakata. Akanambia hapana, mimi moyo wangu tayari umekufa kwako, yani kwako sijiwezi kwa kila kitu. Basi rafiki yangu akawa hana jinsi sasa. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, mwanadamu akili yake nayo inatanuka. Ilinibidi tu mimi Huseni nikubali matokeo. Basi Sabrina akaja akanambia, Huseni, unajua ni mvulana mzuri, handsome boy, ni 1 2 3. Nikawa najisikia raha sana, na wewe utapata mtu ambaye atakupenda. Unajua maumivu ambayo ulikuwa unayaumia kipindi ambacho unanipenda alafu ulishindwa kusema na ukaja ukajua kama mimi natoka na rafiki yako, yale maumivu uliyopata ni maumivu ambayo mimi nimeyapata zaidi kipindi kile ambacho umemwambia Kombo akuachie mimi. Ila nashukuru kwa kuwa wewe ni mwanaume ambaye mwenye busara na muelewa, hukupenda kuona nikiwa naumia, na ndio maana ukamwambia Kombo basi endeleeni, maana kipindi kile nilikuwa naumia sana Huseni, nilikuwa nalia muda wote na muwaza Kombo, sikuweza. Unajua kupenda kwa mara ya kwanza kunauma, kama unavyojua kupenda kwa mara ya kwanza kunauma, na ndio maana tukiachwa huwa kunaacha alama ndani ya nyoyo zetu. Niliumia sana. Basi kadri siku zilivyozidi kwenda nikazidi kumsahau Sabrina, japokuwa hakuweza kutoka akilini mwangu. Ikafika stage tukafanya mitihani ya form 4, tukamaliza. Sabrina na Kombo wakaweza kufunga ndoa. Kiukweli walipendana sana mpaka ikafika stage wakafunga ndoa. Na Mungu akawajalia wakawa na watoto wao wawili bwana. Mtoto mmoja wa kike, mtoto mmoja wa kiume. Wa kike walimuita Sara, wa kiume wakamuita Huseni, kuenzi jina langu na kuboresha na kudumisha urafiki wangu mimi na wao. Basi mpenzi msikilizaji, kutokana na maumivu ambayo nilikuwa nimeyapata, nikasema haitakuja tena kutokea, ni nimpende msichana alafu nishindwe kumwambia, siwezi. Mpenzi msikilizaji, kutokana na maumivu yale, hata sasa hivi hapatokee msichana mmoja ambaye ni mzuri, sitaweza kumlazia damu. Lazima nimfate tu, na nikatae, ila lazima nimfate na ajue kuwa nampenda. Basi toka siku hiyo ikawa mimi nimelipata funzo, ila niliumia sana. Niliumia kutokana na funzo hilo.
Sikuweza tena kurudia makosa kabisa ni. Na ninashukuru na mimi nimempata mwandani wangu. Tunapendana, tunasikilizana, na pia ndo kama hivyo. Kutokana na somo ambalo mimi nimelipata mpenzi msikilizaji, na pia kutokana na funzo ambalo na wewe umelisikiliza kutoka kwangu, nakusihi kama yupo unayempenda basi mfate sasa hivi. Yaani baada ya kipindi chetu kuisha, mfate. Usimtumie text, hapana. Anaweza kajua labda ulikosea. Utafikiriaje labda, yani utajisikiaje labda unampenda akajua labda huyu itakuwa hii text kakosea, hajawahi kuniambia kitu hichi hata siku moja. Nenda ana kwa ana, la yupo mbali, weka vocha, mtwangie, mwambie, mwelezee hisia zako. Na vile vile kama yupo rafiki yako ambaye unajua kabisa mtu fulani anampenda mtu fulani ila anaogopa kumwambia, basi naomba umsaidie. Either umbebe uende naye, either uende wewe ukamwambie, either umshauri yeye ajikaze. Aweza akawa ni mtoto wa kiume, aweza akawa ni mtoto wa kike. Mpenzi msikilizaji, mapenzi ni kote kote, kwa mwanaume kwa mwanamke. Unaona kama mimi Sabrina alianza kunipenda, lakini mimi nikawa mambo mengi. Mwenzangu akajua mimi nampenda kama dada yangu, kama mdogo wangu. Ikabidi moyo wake uhamishe kwengine, na alipohamisha kwengine yule jamaa naye akautega kabisa. Mapenzi yanauma. Light kama ningejua ningemwambia siku ile ile alipopoteza pesa yake. Lakini sikuweza jua, nilijua tu huyu ni wa kwangu. Na kitu chengine mpenzi msikilizaji, kuna ile kauli ya kusema kuku wangu tu manati ya nini. Hiyo kauli itatuponza sana. Liwezekanalo leo lifanyike leo leo, lisingoje kesho. Wahenga ndo husema. Haya, mimi niliweka usemi wa kusema kuwa kuku wangu mwenyewe manati ya nini. Haya, nikachelea chelea nikakuta mwana si wangu, mtoto kabebwa, Sabrina yule kenda zake. Kwa mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, pia usisahau kushare ili jirani yako, rafiki yako, watu wako wa karibu waweze kupata habari hii nayo, waweze kujifunza, waweze kuenjoy, waweze kuzidisha hisia kwa wale wawapendao. Unajua kuna baadhi ya vitu ukivisikia unakuwa unaongeza mapenzi kwa mpenzi wako asikukimbie. So ujue maumivu yanauma. Kwa hiyo utakapojua kuwa Mo aliumia kiasi gani, nadhani utaongeza mapenzi kwa mpenzi wako. Basi nikutakie siku njema, tuweze kukutana tena kesho ambayo ni siku ya Jumapili. Na mimi ni hosti wako Mo Misifa, na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Usisahau kutufollow pia katika page zetu za Instagram, Twitter, Facebook, TikTok as Simulizi Arena. Asante sana kwa kupoteza muda wako juu ya kunisikiza. Asante sana kwa kutega sikio lako juu yangu. Asante sana kwa kuweza kutega sikio lako kwa umakini, kuweza kujua kitu gani kimenikuta mimi Mo Misifa. Vile vile unaruhusiwa kupiga simu namba 0715 62 66 07. Unaweza kutupigia kutujuza ni kitu gani kilikukuta ili kesho tukaweza kukielezea hapa na ndugu zetu wengine wakapata kukisikia. Unajua tatizo linapokukuta wewe na sisi tukalisikia, tunajifunza kwa ustadi zaidi. Unaambiwa mtu anajifunza kutokana na kosa. Huwezi ukajifunza kama hujakosa. Ikiwa kila siku unapatia, huwezi ukajajifunza makosa. Ila ukiwa unakosea, utajifunza kosa kutokana na kosa. Huwezi ukarudia kosa. Asante sana, nikutakie siku njema.